Beberu. Bwana Mtume anasema kitakachofuatia kutoka hapo ni hilo eneo kukombolewa, litakombolewa. Watakao likomboa hilo eneo la Constantinople, tangia jemadari atakaloongoza jeshi lile litakaloikomboa Constantinople na jeshi hilo litakaloikomboa Constantinople, vita vitapiganwa, lakini jemadari atakayeongoza jeshi lile, jeshi ambalo litapigana vita vya kuikomboa Constantinople, Bwana Mtume kasema hao ndiyo jeshi bora wakati huo, na jemadari wa jeshi hilo ndiyo jemadari bora wakati huo. Huyo mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati wasallama. Huyo mzungumzaji anasema mpaka mtu anaitwa Muslim ibn Abdul Malik alimuita huyo msimulizi, anasema fasalani, akaniuliza, fahadathtuhu, nikamsimulia kama hadithi hii ilivyosikika kutoka kwa mtume mwenyewe. Huyu ni mpokezi wa hii hadithi. Anasema aliulizwa na Muslima ibn Abdul Malik habari hii, akamsimulia hivyo hivyo alivyokuwa kaipokea kutoka kwa waliopokea kwa bwana mtume. Anasema basi baada ya kuwa nimemsimulia sifa za Konstantinia, yeye na yeye alivipigana vita vya Konstantinia, Constantinople, ili achukue naye nafasi ya kuwa mtukufu kama utabiri wa bwana mtume ulivyo bashiri, ubashiri wake mtume ulivyo bashiri, vile alivyobashiri bwana mtume. Maana hizi ni habari njema mtume alikizungumza wakati huo kwamba kuna jeshi litakuja kuikomboa Constantinople. Wakati huo ilikuwa koloni, lakini hii Constantinople itatoka kwenye ukoloni kwa kukombolewa na jeshi. Jeshi litakayoikomboa Constantinople litakuwa ndio jeshi bora katika majeshi wakati huo, na jemadari atakayeongoza jeshi hilo atakuwa ndio jemadari bora katika wakati huo. Hapa sasa tunawaangalia hao wapiganaji walioikomboa Constantinople bila kuleta kona kona wala nini. Hakuna taarifa zilizo nzuri zaidi ambazo hazielezi kwamba waliofanya hiyo kazi walikuwa ni masufi. Ndio maana nikasema huko nyuma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria uwepo wa hao watu wanaoitwa masufi, kwa sababu katika taarifa aliyoitoa alisema kwamba Constantinople itakombolewa, lakini watakaoikomboa Constantinople wakati huo, watakaofanya hiyo kazi, duniani kutakuwa hakuna jeshi bora kuliko hilo, na jemadari wa jeshi hilo duniani kutakuwa hakuna jemadari bora wa jeshi kuliko huyo. Ni masufi. Hao ni masufi. Ndio maana nikasema kuna wakati Bwana Mtume alikuwa akizungumza kwa kuashiria, lakini anachomaanisha na kuwekea na alama kwamba watu watakaofanya hivi wakati fulani, hao ndo watakuwa watu fulani. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja moja kwa moja masufi kwa jina hakutaja, lakini ameashiria watu wenyewe walivyo na kazi yao pia ilivyo. Kwa hiyo nimekusomeni ya taarifa ili wanaoisikia wapate kujua kwamba hakuna lawama yoyote wala ubaya wowote wa mtu kuwa sufi, kama ikiwa usufi wake kaukusudia usufi ule uliobashiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani uwe kama masufi wale ambao Bwana Mtume kasema hilo ndio jeshi bora, lakini na jemadari wao ndio jemadari bora. Tumegundua kwamba jamaa walikuwa masufi. Hatusemi tu kwa sababu ya kutaka kuridhisha nafsi, lakini Muhammad Fatih, sijui kama kuna mwanahistoria asiyejua au msimulizi wa historia asiyejua kwamba alikuwa ndio kiongozi wa hili jeshi lililoikomboa Constantinople. Na Muhammad Fatih ni msufi bila shaka yoyote. Bila shaka yoyote Muhammad Fatih ni msufi. Na sehemu kubwa ya jeshi lililopigana yeye alikuwa juu ya lile jeshi akiliongoza kwenye hivyo vita, walikuwa wengi wao ni masufi. Kwa hiyo wale masufi na wale Waislamu wa kawaida waliomuunga mkono kwenye hii kazi, Bwana Mtume ndio waliowabashiri kwamba hao watakuwa ndio jeshi bora wakati huo, na mzee huyu Muhammad Fatih atakuwa ndio jemadari bora wakati huo. Kwa nikasema usufi umeashiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa mkalio, mpango wa hadithi hii na Muonekano wake na namna ambavyo pia mtiririko wake ulivyo. Bila shaka inatosha kwa mtu ambaye anataka kujua haki, anataka kujua ukweli kwamba usufi ni kitu kimeashiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alama zake hizi, sawa. Naye alikuwa ni mwingi wa kutoa ishara mara nyingi kuhusu watu, kuhusu vitu katika zama zake. Ama wale watu na vile vitu alivyoashiria, basi watu waliviona kwa wakati na muda ambao yeye alizungumza kwamba vitakuwa. Ikiwa ni wakati huo wa kwake, sawa. Taarifa nyingi wanazo watu, si moja, kwa maelfu, kwa malaki, kwa mamilioni. Watu waliosoma elimu na wanaojua kwamba alikusha anafika Bwana Mtume alikuwa anatembea na maswahaba zake, basi anawaambia watu, sasa hivi atatutokea mtu katika watu wa peponi. Sasa hivi atatutokea mtu katika watu wa peponi. Basi si muda mrefu wale mabwana wanakutana na mtu, wanamjua kwamba huyu ni fulani, alhamdulillah, huyu bwana ndio alosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani bwana Mtume akisema sasa kinatokea kitu fulani au mtaona jambo fulani, watu wanalisubiri. Wakiliona kwa zile alama zake, basi wanajua hili ndio lilosemwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale al-asharatul mubasharuna bil janna, karibu watu 10 wote ambao walibashiriwa pepo na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wao walikuwa wakibashiriwa kwa bwana Mtume kusema anatutokea mtu sasa hivi katika watu wa peponi, au wanatembea wanasema tutakutana na mtu sasa hivi katika watu wa peponi, wanakutana na yule bwana. Ina maana mtu wa peponi ni yule bwana ambaye bwana Mtume kazungumza tunakutana naye. Sasa wewe huwezi kukutana na yule bwana afu kasema sio huyu, itakuwa ni huko mbele huko. Ima huyu bwana kwa sababu wewe huamini wala humpendi wala humtaki, kisha utabiri wa bwana Mtume na ubashiri wake uwe hauna faida, kwa sababu sio wewe unatarajia awe. Hapana, dini yetu haiendi hivyo. Kwa hiyo masufi wamebashiriwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ishara hii kwamba walijitokeza sasa, kwamba mwisho kabisa wa taarifa hii ni kwamba ni wao waliokomboa Constantinople kwa sehemu kubwa sana, yani jeshi kubwa sana katika jeshi lililoongozwa na Muhammad Fatih lililoikomboa Constantinople ni masufi, sehemu kubwa sana ni masufi. Wengine wanasema karibu wote wale walikuwa masufi watupu, lakini inawezekana na watu wa kawaida wakawemo mle, kwa sababu usufi ni suluki, mwenendo na tabia na utaratibu. Kwa hiyo usufi ni kitu kinajulikana toka wakati wa Bwana Mtume. Hangebashiri na kuzungumza hao jamaa watakavyokuja kuleta faida kwenye Uislamu kama ingelikuwa hajui kwamba wako watu wa namna hiyo. Na kwa sababu usufi ni suluki, yani mwenendo, tabia, desturi, utaratibu. Unaona eh? Njia zile ambazo mtu anazipita kumwelekea Mwenyezi Mungu, baada ya kwamba keshazama katika Qur'an, amezama katika hadithi za Bwana Mtume na elimu zake zote zilizokuwepo mle ndani na zinazopatikana, kisha ule mfumo ambao yeye anapita sasa kwenda kutekeleza maagizo yale na kuacha makatazo yale aliyoyapata kwenye Qur'an na hadithi za Mtume, ile namna yake ya upitaji ni suluki ile. Kwa hiyo hiyo ndiyo inayomjenga na kumweka mahala akajitambulisha kwa alama hiyo. Nadhani tutakuwa tumeelewana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama mtu akisoma, angalieni, kuna linki moja ya Mawahabi. Mawahabi wanao linki yao moja inaitwa Al-Islamu Sualun wa Jawabun. Iangalieni, mtu afungue hiyo linki, inaitwa Al-Islamu Sualun wa Jawabu, Uislamu kwa swali na jibu. Wanakubali kwamba Muhammad Fatih ambaye ndo alopigana vita vile wa kuikomboa Constantinople na jeshi lake walikuwa masufi. Bila shaka yoyote. Fungueni hiyo linki kama mtu anazo kompyuta au simu kama hizi za kwetu, utaikuta hiyo habari. Kazungumzwa humo pamoja na kupingwa, maana Waswahili wanasema mtu aliyokusudia kukanusha haki anakanusha tu, anaotaka kweli ionekane uongo.
Hilo ndo lengo lake. Kwa hiyo haijalishi ile kweli inaonekanaje, lakini anachojali yeye ni vile anavyoona yeye kuhusu hiyo kweli. Kwa hiyo ndio hivyo. Wanatengeneza vihoja vao vingi vya kujaribu kukanusha, lakini hayo maneno yamekaa vibaya sana, unayakataje? Kwa hiyo wale wanaojaribu kukanusha, yani kama vile wamejaribu kuweka uongo wao wazi ili watu wauone. Kwa hiyo najaribu kusoma hii ili nikuondoeni shaka kuhusu masuala ya ishara za Bwana Mtume na bishara zake kuhusu usufi. Ameashiria bwana mkubwa huyo kuhusu kuwepo hao watu, na nimesema hasa kwa sababu hiyo ni suluki. Kwa hiyo kama mtu anaufuata usufi katika maana ya usufi unavyotakiwa kufuatwa, basi hana shida na awe tu sufi bila shaka. Kama mtu anaufuata kwa sababu ya malengo yake au haja yake fulani, anaona haiwezi katimu wala hawezi kuyafanikisha malengo ila kwa kujifanya sufi, basi hisabu yake iko kwa Mwenyezi Mungu tangia hivyo. Isipokuwa huwezi ukaukanusha usufi au ukaupinga au kuukataa kwa sababu hiyo ya kwamba wewe hutaki. Ni kama ilivyo Uislamu kwa ujumla wake. Uislamu leo hii ni makundi mengi sana, kiasi mpaka imebidi sawa kabisa wanachuoni wasimame wawatahadharishe watu baadhi ya makundi yanayojinasibisha na Uislamu, kwa sababu kweli yako makundi yanajinasibisha na Uislamu hali ya kuwa si Waislamu kabisa kabisa. Yani tutakuja kuyataja baadaye moja baada ya jingine inshallah. Ina maana tumefungua rasmi hii kazi, tutaanza moja baada ya jingine kuyaanika juani hivi kwamba hawa jamaa wanajinasibisha na Uislamu lakini sio Uislamu. Tuanze kuzungumza na chanzo chake na mapito yao mpaka kufika hapa tulipo na kuendelea.